Kiburi kimehitimisha hatima za watu wengi kabla muda wao. Kiburi kimefanya viongozi waliokuwa wamepanda juu kwa kasi washushwe chini sana kwa kasi. Kwa sababu neno la Mungu linasema kabla ya uangamivu kiburi hutangulia. Anawekwa kwenye kiti cha juu sana kimepambwa na madhahabu. Alafu kuna mtu anasoma pale CV yake, huyu ni mtu mkubwa ametusaidia kushinda vita. Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja anamwandaa mtumwa. Mtumwa kabisa anaandaliwa. Kazi yake ilikuwa ni moja tu. Wakishamsifia watu wote, anaenda anamnongoneza, anamwambia memento homo. Memento homo manake wewe bado ni mwanadamu. Lazima alikuwa ambiwe hilo neno. Pamoja na achievement zote unazoweza kupata, kumbuka kwamba huwezi ukapanda juu bila Mungu kukupandisha. Huwezi ukabaki juu bila Mungu kukuweka. Watu wote waliojitahidi kupanda juu kwa nguvu zao walishushwa na wenye nguvu kuliko wao. Watu wako kwenye mashindano. Haushindani na mtu yoyote kama kiongozi. Unashindana na maono ambayo Mungu amekupatia. Haushindani na mtu yoyote kama kiongozi. Unashindana na wito ambao Mungu amekuitia. Unachotakiwa kufanya ni kupambana ili ulichoitiwa kukikamilisha kikamilike. Hakuna kitu expensive duniani kama kuwa copy ya mwingine. Mtu mmoja alisema umezaliwa original, usife ukiwa copy.
Warehouse Christian Center.
Ni ghala la chakula cha uzima, twakukaribisha, njoo ushibishwe.
Jambo la pili linalozuia viongozi wengi kukua, tunasema ni pride, kiburi. Kiburi. Unajua kwa nini watu wengi pia wengine hawajaja hapa? Wanafikiri wanajua kila kitu. Sasa mambo yenyewe tunajua hayo. Tushasoma kwenye vitabu vya John Maxwell. Hamna kipya hapo. Mtu asiye tayari kujifunza chini ya wengine hawezi kuinuliwa juu ya wengine. Mtu asiye tayari kufuata wengine kama mfuasi hawezi kufanywa kuwa mtu anayefuatiliwa na watu wengine. Mtu asiye tayari kufanya reference ya watu wengine hawezi kuwa reference kwenye maisha yake. Kiburi kimeua ndoto za watu wengi sana. Kufikiri kwamba unajua kila kitu. Siku moja nilikuwa nahojiwa kwenye TV moja, wakawa wananiuliza, katika kufundisha kwako makundi yote ni kundi gani unaona umepata nalo shida sana? Nikamwambia ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa sababu wanafikiri wanajua kila kitu. Wanajiona wao ndio kila kitu. Wakishakuja mtaani ndio wanaanza kugundua, kumbe maisha yako hivi tulivyokuwa tunafikiria. Lakini inakuwa it is too late. Kwa nini? Kwa sababu wanajifikiri wanajua kila kitu. Kiburi kimehitimisha hatima za watu wengi kabla muda wao. Kiburi kimepoteza watu wenye vipaji. Kiburi kimefanya viongozi waliokuwa wamepanda juu kwa kasi washushwe chini sana kwa kasi. Kwa sababu neno la Mungu linasema kabla ya uangamivu kiburi hutangulia. Na ikifika kwenye kiburi, ngoja nikwambie kwa nini kitu ni muhimu sana. Ikifika kwenye kiburi, dhambi zingine zote shetani ndo atakuwa anakushughulikia. Kiburi, Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Ukiwa mwenye kiburi haupingwi na shetani. Mungu mwenyewe anasema hii ni project yangu, niachie, nitadili naye mwenyewe. Ndio maana huwezi ukawa na kiburi ukapanda juu, haiwezekani. Unahitaji kama kiongozi kuwa na moyo wa unyenyekevu. Hakuna mwisho wa kujifunza. Hakuna mwisho wa kuendelea mbele. Hakuna mwisho wa kujua kitu kipya. Ugiriki kulikuwa kuna practice moja walikuwa wanafanya nzuri sana. Ilikuwa wakienda vitani, wakirudi na ushindi, yule jenerali ambaye amepata ule ushindi, ameongoza kile kikosi, alikuwa anapewa zawadi. Yani leo tungeweza kusema labda uwanja wa taifa pale. Watu wanakusanyika pale wanampa award. Lakini walikuwa na practice moja nzuri sana. Kwa hiyo wakikusanyika wote pale Athens, karibu mji mzima wako pale, anawekwa kwenye kiti cha juu sana kimepambwa na madhahabu. Alafu kuna mtu anasoma pale CV yake, huyu ni mtu mkubwa ametusaidia kushinda vita. Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja anamwandaa mtumwa. Mtumwa kabisa anaandaliwa. Kazi yake ilikuwa ni moja tu. Wakishamsifia watu wote, anaenda anamnongoneza, anamwambia memento homo. Memento homo manake wewe bado ni mwanadamu. Lazima alikuwa ambiwe hilo neno. Pamoja na achievement zote unazoweza kupata, kumbuka kwamba huwezi ukapanda juu bila Mungu kukupandisha. Huwezi ukabaki juu bila Mungu kukuweka. Watu wote waliojitahidi kupanda juu kwa nguvu zao walishushwa na wenye nguvu kuliko wao.
Jambo la tatu, kwa nini watu hawakui? Era of comparison, kujilinganisha na wengine. Kujilinganisha na wengine. Watu wako kwenye mashindano. Haushindani na mtu yoyote kama kiongozi. Unashindana na maono ambayo Mungu amekupatia. Haushindani na mtu yoyote kama kiongozi. Unashindana na wito ambao Mungu amekuitia. Unachotakiwa kufanya ni kupambana ili ulichoitiwa kukikamilisha kikamilike. Leo dunia imeingia katika mashindano na inasababishwa sana na mitandao ya kijamii. Watu wanaishi maisha ya kulinganishana. Mbona huyu amefanya hiki na mimi ngoja nie. Hakuna kitu expensive duniani kama kuwa copy ya mwingine. Mtu mmoja alisema umezaliwa original, usife ukiwa copy. Huna mtu wa kushindana naye. Shindana katika race yako. Pambana kwa ajili ya maono yako kama kiongozi. Kuna mwingine huu ndio wakati wake, ameitwa kwa watu wa aina fulani. Wewe hujaitwa huko, tulia. Fanya kile ambacho umeitiwa kukifanya. Viongozi wengi sana wameshindwa kukua kwa sababu badala ya kufocus kwenye kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, wamefocus kwenye kitu kinaitwa fashion, trend. Yaani nini kinaendelea sasa hivi, na ndio anataka afanye hivyo. Hutafika mbali. Stick kwenye kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Hatua za kukuwezesha kukua. Hatua za kuwezesha kukua. Hatua za kukuwezesha kukua. Number 1, ya kwanza, weka mkakati wa ukuaji. Weka mkakati. Intentional learning. Weka mkakati wa kujifunza. Weka mkakati wa kukua. Growth is not automatic. Lazima uwe na mkakati kwamba mimi nitakuwaje. Nimezungumza hayo maeneo 7 unatakiwa kukua. Amua kila eneo utafanya nini ili uweze kukua. Kama unataka kukua kwenye maarifa kwa mfano, lazima uwe na mkakati. Utasoma vitabu vingapi kwa mwaka? Kuna watu tangu tumeanza mwaka mpaka leo hujamaliza kitabu hata kimoja. Huwezi kuwa kiongozi kama usomi. Huwezi. Kwa sababu kusoma kunabadilisha fikra zako. Kuna kuongezea mitazamo ambayo mtu wa kawaida hana. Kuna watu wengi leo duniani wameleta impact kubwa sana na kufanikiwa sana kwa sababu walijisomea wenyewe, wala hawakwenda darasani. Ukisoma kwenye historia ya Marekani, kuna mtu anaitwa Benjamin Franklin. Alishakuwa kiongozi wa Marekani, ni katika watu waliotengeneza lile tamko la uhuru wa Marekani. Lakini katika maisha yake yote, anazaliwa mpaka anakufa, ameattend shule miaka 2 tu kwenye maisha yake. Mingine yote alikuwa anajisomea. Msome Michael Faraday. Alikuwa anasoma, amepewa kazi ya kubind notes, akienda kwenye mikutano kama hivi, wahudumu akishahudumu yeye ndo anapewa, hem ka summarize afu kachapisha vitu kama hivyo. Ndivyo alivyojisomea, hakuwa amekwenda shule. Kuna mtu anaitwa Anthony Robbins, yuko kule Marekani. Hajapata nafasi ya kwenda shule, lakini aliweka lengo miaka 3 alisoma vitabu 600. Baada ya kusoma vitabu 600, leo ninavyozungumza Tony Robbins yuko hai bado. Leo ninavyozungumza alikuwa mshauri wa Nelson Mandela kabla hajafariki. Alikuwa ndio mshauri wa kibiashara wa kina Venus Williams. Ameshauri marais wengi. Ana kisiwa chake cha kwake mwenyewe, kisiwa cha kwake. Interview anafanyia kwenye ndege yake, anasema sina muda. Mtu ambaye hajasoma, hana degree. Usipowekeza kwenye kuwa na mpango maalum wa kujisomea, wa kuongeza maarifa, huwezi kufika mbali. Na watu wengi ukiwaambia hivyo wanasema sina muda. Sio kweli. Huna kipaumbele. Kuna tofauti kati ya kutokuwa na muda na kutokuwa na kipaumbele. Unahitaji dakika ngapi usome peji 10 ya kitabu? Unahitaji dakika ngapi? Peji 10 ya kitabu. Hata nusu saa haifiki. Peji 10 ya kitabu. Lakini ukisoma peji 10 ya kitabu kwa mwezi, utakuwa umesoma peji 300 kwa mwezi. Kwa mwaka utakuwa umesoma peji 3600 kwa mwaka. Hiyo tu average, kwa sababu average duniani sasa hivi mtu kwa kawaida kwa mwaka mmoja anasoma kitabu kimoja average. Lakini unafikiri ni huko nchi zingine, hapa kwetu nafikiri ni kurasa fulani. Lakini umesha kujiuliza ukiwa unasoma hivyo kila siku, nini kitatokea kwenye maisha yako? Sikiliza, watu wengi sana wanapoteza muda bila wao kujua kwamba wanapoteza muda. Huwa na challenge watu, naambia Kikawaida ukilala masaa 8 unakuwa umelala 1/3 ya siku. Unanielewa vizuri? Maana yake ukiishi miaka 60 utakuwa umelala kitandani miaka 20. Ukiishi miaka 90 utakuwa umelala kitandani miaka 30. Ukiishi miaka 120 utakuwa umelala kitandani miaka 40. Kwa hiyo usifikiri kama una muda mwingi kama unavyodhania. Kama kweli wewe ni kiongozi, una vision, una maono, muda wako ni mchache sana. Make every opportunity of impact. Kuna watu hapa corona mmelala mpaka yani wamenenepa. Wako sema sina cha kufanya. Mimi naona tu yani nilikuwa nausubiria huo wakati, analala asubuhi mpaka juu. Na unajua tu miezi mitatu minne imepita hapo. Hairudi tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo ulikuwa unaona kama ni muda wa kupoteza. Ni muda ambao unatakiwa kuwekeza kwenye future yako. Watu wengi nikisema hiki wanashangaa sana. Wakati wa corona mimi nilikuwa naamka saa 10 alfajiri kila siku. Na kipindi hicho nimeandika vitabu 10. Kwa hiyo wakati mwingine anasema haukuwa muda wa maana, mimi kwangu mimi ulikuwa ni muda wa kuinvest. Hivi ungekuwa umesoma vitabu, wengine walikuwa tu wanaangalia movie. Wengine ni kuchat tu. Hata vitu ambavyo haviwahusu. Uwe na plan, unataka kukua kwa namna gani? Hebu mwambie jirani yako uwe na plan.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.